Permanent. Oh, come on, say, it shall be permanent. It shall be permanent. And what the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say,
Yeyote ambaye ameitwa na Mungu, hata vizuizi vitokee, ni lazima atazishinda katika jina la Yesu. Leo nataka nikuhakikishie, sijui ni nani ambaye anakupinga, lakini nataka nikuambie, ondoa hofu ndani yako, maana kesi yako siku ya leo Jehova ataingilia, Jehova atasimama. Nimekuja nikwambie siku ya leo, ninaona mkono wa Bwana unaenda kutembea juu yako, maana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yu nasi siku ya leo. Usiogope chochote kile, usiogope yeyote ile. Ikija maafa haitatupata sisi.
Basi mtazamaji wangu, na salimu sana katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Blessed Joke na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka nikuletee ujumbe wa siku ya leo, na najua ya kwamba Mungu atakubariki sana. Na pia najua ya kwamba hapo nyumbani unaendelea kula siku yako vizuri. Naona ya kwamba unaendelea na kujienjoy. May God bless you. Mungu akubariki sana. Na pia ningetaka nikwambie ya kwamba wakati huu wa sikukuu ni vizuri mtu ajichunge, kwa sababu kuna kuwaga na mitego mingi sana. So may God bless you as you watch this program. God bless you.
Inasema hivi: Furahini daima, salini kila wakati,
Inasemaje? Furahini daima, salini kila wakati. Alafu
na kuwa na shukrani, Na shukrani.
na kuwa na nini? Ambia mwenzako kuwa na shukurani.
Kuwa na shukrani.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimegundua kile ambacho kinatufanya Mungu sana sana akosane na watu wengi. Jambo moja tunalifanya, hatukuwagi watu wa shukurani. Hatukuwagi watu wa nini?
Wa shukrani.
Hatunaga wakati wa kushukuru, hatuna wakati wa kumwambia ni asante. Kila siku ni malalamishi, kila siku ni kulalamika. Ambia mwenzako wacha kulalamika sasa.
Wacha kulalamika sasa.
Mwambie usilalamike, hauna sikukuu. Lakini furahia Bwana kwa sababu uko hai.
Yes.
Ufurahie Bwana kwa sababu uko na kila kitu. Haleluya.
Amen.
Hata kama hauna hizo pesa mingi, uko mzima siku ya leo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo leo tunamfurahia Bwana kwa sababu tuko wazima na tuko na neema na kibali cha Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanagojeaga tu wakati wa sikukuu ndio watafurahi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini maandiko imetuambia tufurahi kila wakati, kila Unajua magonjwa mingi ambayo inapatikana katika miili yetu ni kukasirika.
wakati.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Magonjwa kama pressure, haleluya.
Amina.
Magonjwa kama hii ingine ni gani? Hii ya kifafa.
Depression.
Depression, hizo zote zinapatikana kwa sababu ya kukasirika.
Ya kukasirika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unasikia maandiko ikisema ya kwamba kucheka na kufurahi ni dawa ya mahedi. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tuna jambo la kumwambia Bwana ni asante. Haleluya. Na tuna jambo la kufurahia hata kama hauna kile ambacho ulikuwa unataka. Leo nataka nikuambie ufurahie Bwana Yesu. Umuinue Bwana Yesu.
Yes.
Hata kama hauna kile ungekuwa unataka, mwaka umeisha na bado uko mzima.
Yes. Yes. Yes.
Kifo kilikuwa kinatawala, lakini hakijaingia kwenu.
Ndio. Yes.
Hakuna mtu umeshika.
Ndio.
Ashukuru Bwana mwaka huu.
Yes.
Mwambie Bwana ni asante.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna jambo la kumfurahia Bwana. Haleluya.
Amina.
Hata kama sijavaa ile kitenge nilikuwa nataka, mwaka ujao nitaivaa.
Ndio.
Mwaka ujao nitakuwa nayo.
Yes.
Kwa sababu Mungu wangu yuko hai.
Yes.
Mwaka ujao nitafurahia.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Semeni leo, maisha yangu itafurahi kwa Bwana.
Leo maisha yangu itafurahi Kwa Bwana.
Sema itafurahi kwa Bwana. Si useme itafurahi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wako hapa wanangojanga ile siku wataingia katika ndege ndio watakuja kufurahi. Wacha nikwambie siku ya leo, kwa sababu uko na mwili na uko na damu iliyofurahia Bwana katika jina la Yesu. Muinue Bwana kwa sababu ya hiyo. Mwambie Bwana ni asante, kwa maana kuna watu wanapandanga ndege na wanaenda, lakini mimi niko mzima. Hata kama sijulikani na chifu wa kwetu, bado niko hai, bado ninajulikana mbinguni, bado ninapendeza kwako, bado mwaka umeisha na korona haikuniua, iko na
Jambo la kufurahia, niko na jambo la kusema asante. Hata kama sina kazi, niko mzima na asubuhi nimekunywa chai. Ambia Bwana ni asante, ambia Jehova ni asante. Hata kama sina pesa ya kununua viatu, niko na miguu miwili. Kuna watu hawana. Wewe Jehova, pokea sifa. Wewe Jehova, pokea sifa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanangojea Range Rover ndio wafurahie Mungu. Haleluya.
Amen.
Furahia Mungu hata ukiwa miguu. Haleluya.
Amen.
Hata ikiwezekana enda ukicheka.
Yes.
Mtu akikuuliza ni nini, mwambie ninacheka kwa sababu natembea miguu.
Na kuna watu ambao hawezi wakatembea, wako hospitalini, wengine hawajielewi, wengine ni matajiri, wako Aga Khan, lakini angalia mimi ninatembea vizuri hata kama sina pesa. Nasema asante kwa sababu Jehova amenikumbuka. Kwa sababu Jehova amenipa uwezo.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kunungunika ati mwaka haikuwa na pesa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haikuwa na pesa, lakini ilikuwa na Mungu kwa wiki.
Yes.
Ilikuwa na Mungu mwingi.
Yes.
Ilikuwa na Jehova kwa wingi.
Yes.
Maana tazama uone ile mitego uliwekewa.
Yes.
Kuna watu walikuwa wameapa hautaona Disemba, lakini angalia sasa, tuko Disemba, tunaelekea mwaka mpya na Jehova, Jehova, Jehova ametupenda na ametuinua, ametupa neema.
Yes. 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 Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu aliniambia usiku ya kwamba hebu jiulize ni mambo gapi mimi huwaga nafanya kwa siri bila kukuambia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua ni mara ngapi Mungu amekuokoa kwa siri bila yeye kujua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wamekuwekea mitego lakini Mungu anakuokoa.
Haleluya. Bila wewe kujua, bila wewe kujua. Leo nataka nikutangazie, tumshukuru Bwana hata kama 2020 haikukaa vile tulikuwa tunataka, imekaa vile Jehova alitaka, imekaa vile Jehova alitaka, maana imesalimu amri mpaka ukaiondoa, mpaka ukaikanyanga, mpaka ukaiondoa, mpaka ukaivuta nyuma.
Sema amina. Haleluya. Uko tayari leo kumshukuru Mungu? Bwana asifiwe sana. Wewe ni wewe uko tayari? Uliza mwenzako na lugha ya mama kama ako tayari. Haleluya. Muulize na lugha ya mama. Lazima ajue lugha ya mama. Hata kama wewe ni Mkamba unasema na yule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasemaje? Ako tayari kumshukuru Bwana? Leo nataka nikuambie, tukishukuru Bwana, tukimuinua Bwana, ni lazima atashuka. Na ninajua 2021 itakuwa mwaka wako, itakuwa mwaka wako. Yale mambo ambayo ulikusudia kutenda hiyo 2021 utayatimiza kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kama wamekupinga kiasi gani, Bwana Yesu amekuokoa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu amefanya nini?
Amen.
Amekuokoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe unajua kwa nini huyo mtu mkakosana? Haleluya.
Amina.
Kwa sababu Mungu alijua ako na magonjwa na hakuwa anataka uambukizwe.
Ndio maana uko hai siku ya leo. Ndio maana uko hai.
Yes.
Wacha kuuliza Mungu ulienda wapi? Mungu
ako kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kuuliza tulikosana na huyo mtu kwa nini hamungeoana? Alikuwa mgonjwa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wacha kushinda ukiuliza kwa nini sina pesa. Haleluya. Ungekuwa nazo ungekuwa umekufa. Maana wewe unajulikana vizuri kuwa na pesa, wewe ni mtu ya raha. Oh, pigia Yesu makofi mazuri, sio wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna jambo la kumwambia Bwana asante. Kuna jambo tunamwambia kwamba Mungu umenitetea. Angalia vile niko sawa. Hakika hata nikipumua napumua vizuri.
Jehova, pokea sifa zote, pokea shukrani zote, pokea heshima zote.
Yes. Yes. Yes.
Leo Mungu na akuinue.
Ndio.
Leo Bwana na akubariki.
Yes.
Ukimuinua leo, na ainue wewe.
Yes. Yes.
Na ukienda nyumbani Kinyume chako, malaika atangulie.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Na usiende nyumbani na uoga. Pia mwenzako usiende nyumbani na uoga.
Senda nyumbani na uoga, my friend.
Haleluya. Na usikose kuwasalimia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo nitakupatia fire.
Fire.
Leo nakupatia malaika, na huyo malaika ni wa moto.
Yes. Yes.
Akiingia katika nyumba yenu, chochote ambacho kilikuwa kinawapinga siku hiyo lazima kitaondoka.
Yes. Ndio. Yes.
Yeyote ambaye alikuwa anawapinga lazima achukue vilago vyake na ahame siku hiyo katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Unaingia na moto, hautaenda ukiwa mtu wa kawaida.
Yes. Ndio.
Unaenda na malaika wa Bwana, unaenda na jeshi la mbinguni, unaenda na nguvu za Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Na ukitembea na hizi nguvu, maisha yako itabadilika.
Yes. Yes.
Sio yako peke yako, mpaka ya sister zako, mpaka ya mama yako, mpaka ya nyumba yenu, yote lazima itabadilika.
Ndio. Yes. Yes.
Ninaona mtu siku ya leo anaenda na ushindi, unaenda na ushindi. Pokea malaika leo, pokea malaika leo. Malaika wa Jesus Winner atakutangulia. Malaika wa Jehova anayeitwa Mikaeli atakutangulia. Akifika kwenu, kila uchawi itasambaratika, kila majini itasambaratika.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Wale wanafuga mapepo watahama siku hiyo. Itaanza vita, itaanza vita kati ya adui na adui mwingine, watapigana wenyewe.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Pokea malaika.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukimshukuru Mungu, Mungu anaendanga na wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda mtu ya shukurani.
Yes.
Hata kama hana chochote.
Ndio hiyo.
Anasema asa.
Asante.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe upendi yule mtu anakuambia asante. Haleluya. Si unapenda yeye? Wewe mama, hata wewe ambiaga bwana yako wakati mwingine asante. Haleluya. Sio asubuhi na unajua tu mmekuwa na yeye tu, alafu asubuhi unamwambia lete ngiri 10. Igumako. Haleluya. Akikupatia moja unasema namna gani? Ici nicio mbeca iria ũngĩnengera mũndũ mũgima tani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jifundishe kusema asa. Haleluya. Na hiyo ndio imekosa kwa watu wengi. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi hapo wangekuwa bali, lakini kwa sababu hawashukuru Mungu apelekani na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapelekana na wale watu ambao wanasema asa.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Wacha kulalamika kila siku. Wacha kulalamika kila na wacha kukasirishwa na kitu kidogo.
siku.
Wewe mtu ya hasira. Haleluya.
Amina.
Semeni leo.
Leo.
Malaika wa Bwana apelekane na mimi.
Leo.
Leo kuna nyumba itaingia malaika.
Oh, yes.
Leo kuna nyumba itaingia malaika. Kuna jamii itapokea malaika.
Yes.
Kuna watu ambao wameishi kufinyiliwa, lakini huyo malaika wa hii madhabahu akiingia katika nyumba yenu, hata wale ambao walikukataa wataanza kukutafuta.
Yes. Ndio. Yes.
Hata wale wanasemanga huwezi, leo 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 watakutafuta katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu walikupinga wakasema hautaweza.
Yes.
Leo chukua huyu malaika, akifika nyumbani,
Ndio. Yes.
akifika nyumbani, chochote kiko kinyume chako, chochote kiko kinyume chako hakitakubaliana na wewe.
Yes. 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 Yes.
Sema ya
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Nataka nikuambie hii mwaka unaingia kifalme. Unaingia kifalme.
Yes.
Hata kama saa hii hauna chochote, lakini kabla 25 ifike, kuna siku nne za muujiza. Kuna siku nne za muujiza.
Yes. Ndio.
Na wengine wenu mnapokea muujiza mkiwa hapa kanisani.
Ndio. Yes.
Hautaondoka kwa hiyo kiti bila SMS ya ushindi kuingia kwa simu yako, bila SMS ya neema kuingia kwa nyumba yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Leo pokea katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Leo pokea malaika.
Ndio. Amen.
Haleluya. Si walikuita kale?
Amina.
Mungu katika jina la Yesu, huyu mtu asiende akiwa kale.
Yes.
Aende akiwa yule. Utaenda ukiwa yule.
Utaenda ukiwa yule walisema hautaweza, lakini siku ya leo ukipokea huyu malaika, hata kile ambacho kilikushinda utakishinda kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Utakishinda leo.
Yes. Yes.
Utaishinda yote.
Ndio. Eni.
Uko tayari?
Eh.
Uko tayari kuishinda?
Yes. Ndio.
Eh?
Yes.
Eh?
Yes.
Niwe halirie.
Eni.
Uko tayari?
Eni.
Leo kuna malaika utapokea.
Si ndio.
Hajawahi ingia kwenu,
Lakini hii mwaka ataingia. Hii mwaka ataingia.
Yes.
Hii mwaka ataingia.
Ndio.
Ninaona kuna watu siku ya leo walikuwa wametengwa, lakini hii mwaka hao ndio watachaguliwa. Hao ndio watachaguliwa.
Yes.
Hao ndio watachaguliwa.
Ndio.
Katika family gathering, wewe ndio utachaguliwa.
Ndio.
Pokea huyo malaika.
Yes.
Pokea huyo malaika.
Yes.
Malaika wa neema, malaika wa ushindi, malaika wa rehema.
Yes. Yes. Yes.
Chukua huyo malaika anayefanya njia pasipo na njia, aliyeongoza Israeli katika bahari la Shamu.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Leo wacha aingie kwenu, anaingia kwenu.
Yes.
Kuna nyumba anaingia, kuna nyumba anaingia, hatakosea mlango, anajua ni kwenu.
Yes. Ndio. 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 Eni.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mko tayari leo?
Amen.
Mangai hali ndio gwikika. Kuna kitu kitatendeka leo.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kuna watu walikupiga miaka yote. Haleluya. Lakini hii mwaka
Wataanza kuimba wimbo wako, wataanza kuimba vile unaibaga, wataanza kukuita my sister, wengine watasema my brother, maana kile ambacho kiliwatenganisha kinaenda kuvunjwa siku ya leo. Wale watu mliahidiwa ushindi na bado hujaupokea, na kutangazia saa hii upokee hiyo ushindi, upokee huyo malaika na ashuke tu kwa haraka.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kama alikuwa amezuiliwa, leo njia imepatikana kwa sababu ya kushukuru, ameshuka.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Elailito.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mko tayari? Haleluya. Wacha nikuambie leo ni kubaya. Ambia mwenzako ni kubaya.
Ni kubaya.
Haleluya.
Amen.
Mwambie acha kuogopa maadui tena. Mwambie tena wacha kuogopa maadui. Mwambie hata Illuminati usimuogope. Mwambie hata mganga usimuogope. Haleluya. Hii anointing utaenda kumwaga kwenu. Na chochote ambacho kilikuwa kimewekwa katika mchanga wenu
kunena kinyume chako, leo kitarudia wenyewe. Leo kitarudi kwa wenyewe.
Yes.
Kitarudi kwa wenyewe.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Chochote ambacho walikuwa wameongea kinyume cha mchanga wenu, by fire by thunder, lazima kitawarudia katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Chochote ilikuwa imefanyiwa, ibada ya maombi machafu, ibada yote ambayo ilifanyiwa kwa nguvu za giza, itarudia wenyewe.
Ndio. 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 Yes. Wenyewe.
Leo itarudia wenyewe kupitia hii upako.
Yes.
Maisha ya watu wengi inaenda kupona.
Yes.
Sema ya
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Upako uko na nguvu. Ambia mwenzako upako uko na nguvu. Haleluya.
Amina.
Leo mimi nahubiri ya roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiniambie tusome pale, mimi nahubiri ya nini? Ya roho vile anasema. Bwana asifiwe sana. Na leo anasema Yakobo chochote ambacho kilikuwa kimezikwa kwenu, ili Yakobo mkateseke,
Yes. Ndio.
iwe ni madawa kutoka Uganda, iwe walikuwa wametoa Tanzania, iwe waliendea Mombasa, leo lazima itarudi mahali ilitoka.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima itarudi mahali ilitoka.
Yes. Yes.
Nguvu zote za madawa, nguvu zote za uchawi zinavunjwa na mafuta ya Bwana, zinavunjwa na nguvu za Bwana, zinavunjwa na upako wa Jehova.
Yes. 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 Yes.
Hey, hey. Leo pokea upako, pokea neema mpya, pokea nguvu za Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Chochote kimefanyika kwako ili ukateseke milele, leo lazima itahama.
Ndio. Yes. Yes.
Ninaona leo kuna shift katika anga yako.
Yes.
Maadui zako wameanza kujua, wanatetemeka sasa.
Ndio. Ndio.
Hata kuna mahali nyumbani wanatetemeka.
Sasa wameanza kuhangaika, wameanza kuhangaika.
Yes. Yes. Yes.
Mungu ameniambia, ameachilia malaika katika nyumba ile, wanatembea malaika, wanatembea malaika, wanatembea, wanatembea kwenu kule kijijini, chochote walifanya hiyo kinaondolewa.
Yes. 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 Yes.
Ndio huyo malaika, ndio huyo malaika, huyo mama muganga, huyo mama mchawi, ndio anakamatwa, ndio anakamatwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Semeni fire.
Fire. Woo.
Haleluya.
Amen.
Wale wameishi kuzunguka nyumba yenu, waambie leo wajaribu.
Leo acha.
Haleluya.
Amen.
Watakwama nje siku ya leo.
Yes.
Kuna mtu anakuja na ushuhuda.
Yes.
Akitoka nyumbani Januari, atakuja akisema nimeona Mungu, nimeona Jehova kwetu.
Yes. Yes. Yes.
Hatukuwa tunaongeleshana, tumeanza kuongea.
Yes.
Hatukuwa tunapata magari, lakini kwetu hii Disemba magari imeingia.
Yes.
Receive.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautaona shida. Haleluya. Leo nataka nikupatie moto. Haleluya. Itaanza kuwaka na wewe. Wamezoea kuona mtu anakuja. Sasa mara hii wataona kimoto kinakuja.
Wataona kimoto kikikuja, wataona kimoto, wataona moto ukisha, hawataona wewe ukisha, wataona moto wa Jehova utakuwa juu yako, watakuangalia, waanze kupiga mbio.
Oh yes. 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 Yes.
Usiwaulize ni kina nani, ni wale watesi wako wameanza kuondoka.
Yes.
Waambie waondoke na mapema, maana mara hii, mara hii, mara hii lazima wasarende, lazima wasarende.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Jehova anasema lazima watasarende.
Yes. Woo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Basi mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Nataka sasa nikushukuru sana kwa sababu ya vile umeendelea na kutushikilia, umetusupport. Mungu akubariki sana. Nataka sasa nikuingize katika ushuhuda. Najua ya kwamba maisha yako inaenda kubadilika na mambo itakuwa mzuri. God bless you.
Sifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jane Wairimu, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Tulikuwa hapa hivi hiyo wiki iliyopita na mtumishi wa Mungu akatuombea na akatuambia hakuna kifo ambaye itakuja kwetu.
Ehe.
Bwana asifiwe. Kwa kweli nilishika hiyo imani na nikafika nayo nyumbani.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na nikaombea hata na familia yangu. Bwana apewe sifa. Lakini Monday masaa ya saa 8 nilipata simu, ndugu yangu amepata ajali. Bwana apewe sifa. Brother yangu mdogo alikuwa anatoka nyumbani na alipokuwa barabarani akaroll na gari. Aliroll nayo yenye kila mtu alikuwa amesema mwenye ako hapo ndani ya gari amefanya nini, amekufa. Lakini kupitia ile maombi mtumishi wa Mungu alisema hatutazikana. Bwana apewe sifa. Na nashukuru Mungu kwa maana ndugu yangu alikimbishwa hospitali watu wakiwa wamesema amefariki. Lakini alipofika mahali pale, wapendwa, hakukuwa hata amevunjika mahali popote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipata minor injury yenye aliraruka tu mkono na akashonwa. Na nashukuru Mungu kwa maana jana tulimtoa hospitali na Bwana apokewe sifa.
Pigeni.
Tena mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya hii madhabahu.
Amen.
Wakati nilikuja hapa uso wangu haikukuwa mzuri na nikashindwa ni nini, na vile dadi aliniprofesa akasema mwili yangu tumbo yangu iko na ugonjwa. Baada ya 2 weeks vitu zikaanza kunitoka kwa mwili. Nikiweza kupaka mafuta hii ingeweza kushika. Unaweza fikiri nilikuwa najibleach lakini sio hivyo. Nashukuru Mungu hizo vitu zote zimepotea kwa mwili yangu. Na ushuhuda ya pili,
Pigie Yesu makofi mazuri. Sasa hakuna kitu inatoka.
hakuna kitu.
Uko sawa? Apigie Yesu makofi mazuri, endelea.
Ushuhuda ya pili, si kukuwa na capital ya kazi. Mungu aliweza kuniunganisha na mama mwingine, akaniletea mzigo kwa bei ya inafaa, yenye hata ningeweza nafungua na narudisha pesa na profit juu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata nilikuwa na deni ya mama mwingine huko Nairobi. Nilikuwa na pesa zake 25,000. Juzi baada ya kutoka hapa akanipigia simu akaniambia anataka pesa zake. Nikamwambia mam, sina pesa, yenye niko nazo ni 5,000. Akaniambia nitumie hizo pesa Na nikamwambia sasa mimi sina mzigo. Hakika jana pastor alinitumia mzigo mbili.
Akakutumia mizigo mbili.
Eh.
Na uko na deni yake.
Na niko na deni yake na hiyo mbili.
Na akatuma mizigo ingine mbili.
Hizo mzigo.
Ai, hapa ni Mungu. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Hizo mzigo hapa hivi West inatoka 22,000. Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu na favor ya Mungu, yeye ananiuzia 15,500.
Mungu apokee sifa na utukufu. Pigieni Yesu makofi.
Habari yako madam.
Salama.
Hii mwili yako iombee. Fanya nini? Hii mwili ufanye nini?
Niombe.
Uiombee. Unasikia? Magonjwa kila mara, magonjwa kila mara.
Ni kweli.
Ni ukweli?
Ni kweli kabisa.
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 Mungu ameniambia tuombee hiyo mwili yako, maana kila wakati unagojeka. Hii magonjwa unagojeka si ya kawaida. It is attack. Ni attack.
Attack.
Ni attack za mapepo, lakini siku ya leo Mungu anaenda kukuondolea hizo.
Amen.
Jambo lingine nitakuombea madeni ifike mwisho.
Amen.
Ni ukweli?
Ni ukweli kabisa, Pastor.
Madeni imekusumbua sana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa. Mungu anasema leo madeni inaenda kufika mwisho na maisha yako inaenda kubadilika.
Amen. Amen.
Alafu kitu kingine nitakuombea, usilie, bado umeshaendelea. Kitu kingine nitakuombea, Mungu ananiambia kwamba ukisimama katika hali ya maombi, kuna mlango, kuna pesa zako zimefungiliwa. Unasikia? Na hizo pesa zinaweza kufunguliwa na maisha yako itabadilika. Wapi mzee? Mzee wako ako wapi? We, hiyo nasema ni ukweli. Ukikuja hapa mzee uconfirm kama ni ukweli. Umetoka wapi?
Kamkunji.
Eh?
Kamkunji.
Kamkunji.
Eh, eh.
Eh? Sasa mahali mlioko saa hii ni baya. Nasikia? Na Mungu anasema ya kwamba isipoingiliwa maombi, kutoboa ni shida. Kutoboa ni nini?
Ni shida.
Mungu anasema ya kwamba anaenda kupatia uregesho.
Amen.
Na kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea kitarudi.
Amen.
Na mambo itakuwa mzuri. Na nyinyi msimame na Mungu.
Amen. Amen.
Njia zenu ziweze kufunguka. Na hata wewe nitakuombea.
Amen.
Unasikia?
Amen.
Omba, kuna roho ya joint. Nini?
Hata hii.
Joint ndio inakusumbua.
Hata hii imesumbua saa hii.
Uko mgonjwa? Goti inaleta shida.
Goti iko na shida, inakaa straight.
Eh? Inakaa straight.
Sasa nasimama nakaa chini.
Eh. Oh, nimesikia joints.
Yeah.
So sikuelewa ni joint gani. Nataka nikuombee na leo utaponywa.
Amen.
Na pesa yako si ya hospitali tena.
Amen. Amen.
Mambo ya hospitali itafika mwisho.
Mwisho.
Na nyinyi msimame na katika hali ya maombi, mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Watoto wajisaidie, wafanye nini?
Kabisa.
Wajisaidie, mambo ikuwe mzuri. Na yule adui anawashekelea, mwambie hata maliza kisheko bila kuona Mungu.
Amen. Amen.
Edeni mbele, nikumeokoka.
Nimeokoka.
Eh?
Nimeokoka.
Simama na Mungu vizuri.
Asante.
Simama katika wokovu vizuri.
Vizuri.
Mungu anasema atakuinua.
Asante.
Lakini kuna spirit iko ndani yako, pepo ya umaskini. Nasikia? Kujisaidia ni hata pesa kupata ni na ukipata hakuna kitu inafanya.
Ni shida. Ni shida. Ndivyo.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Alafu kwenu Mungu ameniambia tuombe sana. Watu wanapatanga doa lakini zinaishi na Is it correct?
Na shida. Ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli.
Mungu ameniambia kwamba nikuombee. Na nyinyi mkipata kazi mahali, upate tu kazi, unafutagwa bila sababu. Bila?
Ndivyo. Ni ukweli.
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli. Ndivyo.
Kuna spirit ya umaskini iko ndani yako na leo itavunjika. Na Mungu anasema leo atakupatia kibali na maisha yako itabadilika.
Amen.
Alafu ndoto mbaya zinakusumbuanga sana.
Ndoto mbaya. Ndivyo.
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli. Ndivyo.
Mungu ameniambia kwamba hiyo roho inaenda kufika mwisho. Hata zile ndoto za watu waliokufa hazitatembea tena.
Amen.
Unasikia? From today unaenda kupata kibali na maisha yako itabadilika.
Kibali.
Alafu uombe ni kama kuna mambo na kubwa ni johero nini waist yako ama ni nini hapo unasikiaga?
Eh.
Eh? Ni nini unasikiaga hapo?
Na uchungu saa zingine inatembea.
Inatembeaga hivyo.
Ndio, moto unasikia ni kama moto.
Kama moto. Alafu inakuja inashika hapa mgongo.
Ndio.
Hapa hivi.
Yes.
Inakatalia hapo. Wewe na dukire na adare, wewe na si mwanamke. Kwa nini hiyo kitu inakuja? Ni mapepo iko ndani. Semeni leo inafika mwisho.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na uko na spirit nyingine mnakosanaga na watu bure. Watu uko na spirit ya kupata marafiki, lakini wanakuacha tu bure.
Yeah. Ndio.
Bila kukosana tu, unapata huyo mtu amekuacha na amekuacha, alafu unaahidiaga mambo makubwa sana na hao watu, lakini hawatimizi.
Ndio.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Leo imefika mwisho. Enda pale mbele nikuombee. Mume wako ako wapi?
Tuko Sijui, sijui, sijui.
Alienda wapi? Eh? Eh? Hiyo ndio ile swali Mungu ameniambia. Kile kimefanya nikuulize hivyo, si ulikuwa naye?
Mm, mm, mm.
Eh? Akakutoroka. Ni ukweli?
Ni kweli.
Mungu ameniambia kwamba huyu mama pastor umuombee, kukaa na ndoa ni shida. Sasa nataka nikuombee hiyo shida ya ndoa ifike nini?
Mwisho. Unasikia? Alafu ninaona hata wewe unang'ang'ana sana maishani. Unang'ang'ana maishani. Hata sasa tunaongea na wewe, nataka nikemee pepo ya madeni. Pepo ya nini?
Madeni.
Ya madeni. Unasikia? Alafu kitu kingine nitakemea, hakuna kazi unawekaga inainuka. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Kabisa. Sikudanganyi. Eh?
Ni ukweli.
Hata tumbo yako nitaiombea. Unasikia? Iko na shida. Wakati mwingine unasikia kama ni katoto. Kitu inaruka kama katoto. Ni mapepo uko naye na itaisha. Itaisha leo. Mambo itakuwa mzuri. Alafu hii macho yako iombee. Unasikia? Wakati mwingine kuona mbali ni shida. Ni ũhoro wa ma?
Ni ma.
Kabisa.
Kabisa.
Ngũgĩkũhoera. Na maitho nĩ makwanjĩrĩria kuona. Ni na nĩ allergy wĩ nayo na itafika mwisho. Na ukisimama vizuri na Mungu, naona kuna mlango wa ng'ambo unafunguka kwenu. Kuna mtu anaenda ng'ambo. Enda pale. Mtazamaji wangu, umeona yale yote Mungu ametenda. Sasa nataka nikualike hapa kanisani kwetu. Tuko hapa panaitwa Huruma Pilot. Ukiingia na hii barabara ya Nyathiru utatupata mahali pale. Na pia nashukuru Mungu sana kwa sababu yako. Umekuwa msaada sana, umeendelea na kutusupport katika kipindi. May God bless you. Na pia nashukuru sana BHB TV kwa vile ambavyo wameendelea kuwa wa msaada kwetu. May God bless you. Nataka sasa nikuombee tunapoenda kunamatisha kipindi. Na pia mtazamaji wangu, singetaka nisahau ya kwamba tuko na crossover, mkesha wa kuvukisha mwaka. Ningetaka ukuja mapema. Hiyo mkesha itaanza saa 1 mpaka pale saa 6:30 ama saa 7. Na pia ningetaka niombee familia yako na kuombee wewe mwenyewe, na najua kwamba Mungu anaenda kubariki na kutenda mema na makubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye milele, nimekuja mbele zako mtakatifu. Naombea mtazamaji wangu Jehova Jireh. Baba Yesu, ukaweze kumtia nguvu zako na uwezo wako Jehova. Hii mwaka mpya tunaenda kuingia Jehova Jireh. Wacha mfalme wa ajabu ikamfavor nawe na kibali na neema yako Jehova, na jina lake likaweze kubadilika, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. God bless you, God bless you, God bless you.